Jesu we mwendwa wakwa, kuma twamenyana nawe niĩ ndingĩrira, nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkagegia ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩo nguga.
Ũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, ũkwambararia mũthenya, ihũa rĩa gĩtuamba, Kwambararia hwaĩ-inĩ, Mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa.
Kwambararia. Weihoa na kwambararia. Mũrũthi wa nĩũgegetie. Hotete. Gũkwambararia.
Ũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, ũkwambararia mũthenya, ihũa rĩa gĩtuamba, Kwambararia hwaĩ-inĩ, Mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa.
Njata. Na ngwambararia. Na ihũa. Gũkwambararia. Mũrũthi wa Juda. Hotete. Wanduthoreire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ, kĩnjaũra gĩconoko, ũkĩhumba riri, ũkĩnjehereria kĩeha, ũkĩhe gĩkeno, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa.
Ũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, ũkwambararia mũthenya, ihũa rĩa gĩtuamba, kwambararia hwaĩ-inĩ, Mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa.
Njata. Gũkwambararia. Rĩa gĩtuamba. Mũrũthi wa Juda. Gũkwambararia.
Ũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, ũkwambararia mũthenya, ihũa rĩa gĩtuamba, kwambararia hwaĩ-inĩ, Mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa.
Njata ya kĩroko. Gũkwambararia. Na ihũa rĩa gĩtuamba. Mũrũthi wa Juda. Nĩũgegete. Nĩũhotete. Ingĩhota gũtarĩria ũriku wa wendo waku, ingĩhota gũtarĩria mũigana wa tha ciaku, kana hote gũtarĩria wĩhokeku waku, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa.
Ũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, ũkwambararia mũthenya, ihũa rĩa gĩtuamba, kwambararia hwaĩ-inĩ, Mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa.
Njata ya kĩroko. Nĩngũkwambararia. Na ihũa rĩa gĩtuamba. Na ngwambararia. Mũrũthi wa Juda. Nĩ tondũ Gũkwambararia.
Ũkwambararia rũcinĩ.
Naam, natumai mzima popote ambapo unatutizama. Niseme jamani, ni Jumapili nyingine njema ambayo Mungu ameifanya. Siku zote tunasema sisi tunalala, lakini anayetuamsha ni Mungu, ndiposa hatukosi kumrudishia shukrani yeye ambaye ametuamsha. Basi niseme karibu tena Inuka Sunday Show. Sijui unatutizama ukiwa maeneo gani, ukiwa unataka kwenda kanisani, jamani, tunakuja tunasema wacha tukupe burudani, tukubariki, tukujuze mawili matatu kuhusiana na mwimbaji wa siku, alafu baada hapo utakuwa uko tayari, yani tutakuwa tumecharge ile spirit na uko tayari kwenda kanisani. Naitwa Frida Mwashigadi na siku ya leo ninaye mgeni kama kawaida ndani ya studio zetu. Vile vile nisikose kukuambia ya kuwa tunapeperusha moja kwa moja kutokea Sports View Kasarani. Karibu ndani ya Clergy TV.
Asante sana, nashukuru sana Frida.
Aha, hii ni Inuka Sunday Show. Sasa hivi wanakutizama watazamaji wa Clergy TV ambao wanajiandaa kwenda kanisani, lakini tunasema kwanza tuwape cha kwanza, alafu ndo waende wakamalizie katika nyumba ya Bwana.
Kabisa, na hiyo ni sawa sana, barabara kabisa.
Aha, pengine uanze tu kwa kutuambia jina lako.
Aha, mtazamaji, mwanzo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Mchungaji Mary Githinji.
Wow, Pastor Mary Githinji. Pengine watu wanajiuliza jamani, wamekuwa wakikuona katika social media, wamekuwa wakikuona katika runinga, lakini hawajui Mary Githinji ni nani haswa.
Aha, Mary Githinji ni mke wa mume mmoja ambaye ni Mchungaji Michael Githinji.
Aha.
Mary Githinji ni mama wa binti wawili ambao ni Gloria na Ruth. Ruth akiwa ndiye mkubwa, Gloria ndiye mdogo. Na kisha Mary Githinji ni mama mkwe wa vijana wawili ambao ni Evans na Ken.
Wow.
Na pia Mary Githinji ni anaitwa nyanya, anaitwa bibi.
Zote.
Haya ni nyanya yake watoto watatu.
Wow, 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 that is beautiful. Sasa Mary Githinji, nimesikia ukisema wewe ni mchungaji. Mary Githinji. Ni mchungaji sababu mmeo ni mchungaji, maana siku zote wakati tuko kanisani ya kwamba mkiwa kitu kimoja mume wako akiwa mchungaji hata wewe unakuwa mchungaji, ama ni mchungaji ordained?
Aha. Mimi ni mchungaji. Mwanzo nilianza nikiwa mchungaji kwa sababu mume wangu alikuwa ni mchungaji na hata sasa bado ni mchungaji.
Naam.
Lakini kisha nikawekwa wakfu nikawa mchungaji.
Mchungaji.
Ndiyo.
Wow. Sasa kabla hatujafika hapo kwa mchungaji, wacha tukurudishe nyuma kidogo hapa kwa mwanamuziki. Tuje, safari ya muziki ulianzia wapi?
Aha, safari ya muziki nilianzia kitambo kwa sababu nilianzia safari yangu nikiwa na miaka 9 hivi.
Wow.
Nilikuwa mwanakwaya katika kanisa ambapo wazazi wangu walikuwa nashiriki, nami pia nilikuwa nashiriki hapo, na hapo ilikuwa ni miaka mingi iliyopita katika sehemu zinazoitwa Kisii. Hapo nilianzia uimbaji wangu haswa nikiwa miaka 9.
Ukiwa miaka 9. Kwa hivyo sio ile ulikuwa unalazimishwa na wazazi, enda uimbe, enda uimbe na wenzako, enda uimbe na wenzako. Ni kitu ilitokea ndani yako.
La hasha, nilikuwa na tamaa hilo tangu nikiwa mdogo. Nakumbuka sana wakati mmoja kulikuwa ibada na nikaomba nafasi niweze kuimba. Nilikuwa mdogo sana, mfupi sana. Na kwa hivyo hata kanisani hawangeniona kama ningelisimama. Unajua wakati huo ilikuwa kitambo kidogo, hakukuwa na altar raised, ile ambayo madhabahu ambayo yameinuliwa, so ilikuwa tu tambarare, na kwa hivyo ilibidi nipandishwe juu ya meza ili niweze kuimba watu wanione.
Altar hazijainuliwa.
Na hapo ndipo nilipoanzia. Nashukuru pia kwa sababu zaidi ya yote nafikiri pia kutokana na kuwa wazazi wangu walikuwa wanampenda Mungu, walikuwa wameokoka. Kwa hivyo wakati nilipojijua mimi ni nani, nilikuta wazazi wangu wakiwa wacha Mungu, na kwa hivyo mambo ya ushirika ilikuwa ni jambo la kawaida nyumbani. Siku ya Jumamosi haswa jioni kabla hatujaenda kulala, tulikuwa kwanza tunakuwa na ibada ya nyumbani.
Wow.
Na hapo tunaimba nyimbo hapo hapo hapo.
Kwa hivyo misingi ilianzia ndani ya nyumba yako, katika nyumba ya wazazi. Alafu sasa ndo uje uanze kufikiria unaweza kutoa kibao cha kwanza. Unajua kuna watu wengi wanaanza kuimba wakiwa watoto, hata pengine mimi nilikuwa naimba wakati niko Sunday school, wakati niko mdogo huko. Alafu baadaye ukija ukiwa mkubwa, sijui ni nini wewe inakuingia, alafu inakwambia wewe unaweza kuimba huku unajiangalia kwa kioo. Wewe mipaka inafika hapa.
Imefika hapo.
Wewe ni nini haswa ilikupa msukumo wakati sasa umeanza kujitambua ukaona unaweza kutoka huko nje ukaimba?
Okay, kama vile nilivyosema, mbali na kuwa ya kwamba nililelewa katika nyumba ya Ukristo, pia Hata wakati nilipo sasa kuwa mtu I mean, msichana wa hapo miaka 10, 12 hapo kuendelea, bado hilo jambo lilikuwa ndani yangu na nilikuwa bado napenda sana kuimba. Kwa sababu nikiwa nyumbani nilikuwa napenda sana kusikiliza nyimbo. Nakumbuka siku hizo kulikuwa na kipindi ambacho kilikuwa kinaitwa Wimbo Ulio Bora. So hizo nyimbo ndizo nilikuwa ninasikiza. Na unaona sasa, kwa kuwa mimi nilikuwa nimelelewa pande za Bonde la Ufa na Nyanza, so hivyo vipindi ndivyo tulivyokuwa tunasikiza wakati huo, na kwa hivyo nilikuwa ninapenda sana. Alafu kisha na hali ya kwamba nyumbani tulikuwa na hizo vitabu vya nyimbo, nyimbo standard, tulikuwa na nyimbo za Injili, tenzi za rohoni, na kwa hivyo hiyo kitu vile tuliendelea kuimba tukiwa nyumbani, hilo jambo halikunitoka moyoni mwangu. Na kwa hivyo hata wakati nilipokuwa mkubwa, sikuliachilia, bado liliendelea ndani yangu. Ikafika kipindi ambacho sasa mnanunuliwa cassettes. Na kwa hivyo babangu alikuwa na redio ambayo ilikuwa bado na cassette ndani. So alikuwa ananunua hiyo cassette, na hivyo nikaendelea katika hali hiyo ya kusikiza nyimbo. Siku hizo ilikuwa ni kwaya, so nikaendelea kusikiza hizo nyimbo, kusikiza nyimbo za waimbaji wale ambao walikuwa naimba, watunzi wa nyimbo zao wenyewe. Kwa hivyo nikaendelea hivyo hata nilipoenda shule ya upili nikaendelea na kuimba, na bado ninaimba kanisani, kwaya, sikuachilia kuimba kwaya, nikaendelea kuimba kwaya. Na nafikiri hiyo ndio ilipelekea kwamba hata nilipomaliza shule nikaendelea bado katika hali ya kuongoza sifa na maabudu kanisani. Alafu kisha wakati nikawa ninamwambia Mungu ningependa sasa wakati huo baada ya mimi kumaliza shule na kuendelea, sasa ilikuwa sasa hali ya watu kuimba binafsi, jambo hilo sasa lilikuwa already limetokelezea. So nilikuwa nasikiza watu kama kina Reuben Kigame, Mary Atieno, siku hizo Mary Wambui, so na waimbaji wengine wengi wa lugha ya mama. Na so hao pia wakanipatia motisha.
So Mary, nyimbo yako ya kwanza kuipeleka studio, unajua niligundua kumbe kuna waimbaji sengine wanatoa nyimbo nyingi, lakini haimaanishi kuwa ile umepeleka studio ndio ya kwanza ambayo ulitunga. Sasa pengine ile yako ya kwanza kupeleka studio ilikuwa gani?
Ile ilikuwa ya kwanza kupeleka studio ulikuwa wimbo wa lugha ya mama. Na ulikuwa unaimba Gwehitha, gwehitha thakame-inĩ ya Jesu, nĩho hena ũhurũko, ũhurũko na thayũ. Yaani nitayaficha maisha yangu ndani ya damu ya Yesu Kristo, kwani hapo ndipo palipo na amani, amani na utulivu.
Wow. Sasa Mary, hiyo ndo nyimbo yako ya kwanza kuitunga ama hiyo ni ya kwanza kuipeleka studio?
Ndio ilikuwa ya kwanza kupeleka studio. Na of course siwezi nikasema ndio ilikuwa ya kwanza kutunga, lakini ilikuwa kati ya zile nyimbo nilitunga za kwanza.
Na kwa nini sasa ukaona kati ya zile ulikuwa umetunga zote, kwa nini ukaona uanze na hiyo kwanza kupeleka studio?
Well, unaelewa Frida ya kwamba siku hizo tulikuwa tunaimba album ambayo ilikuwa ni nyimbo 14, 12, na so katika hizo nyimbo zile ambazo album yangu ya kwanza ilikuwa na nyimbo 12.
Okay.
Na so katika hizo nyimbo 12, wimbo huo haswa huo ndio ulikuwa like now the title, the album title song.
Oh, ndo ukaamua uanze na hiyo nyimbo.
Ndio, okay, hata siwezi nikakumbuka nilianza na gani, lakini sasa wakati wa kuchagua ni ipi itakuwa title song, so hiyo ndio ikapewa kipaumbele iwe ndio title song, na kwa hivyo hiyo ndio iliyojulikana sana.
Kwa hivyo ndio nyimbo ambayo ilikutoa.
Hiyo ndio ilinitoa, ndio watu wanijua, na kwa sababu unajua wakati huo haungeweza kupromote nyimbo zote 12, so ulikuwa unachukua nyimbo kama mbili tatu ndio unazipeleka kwa media, zinakuwa promoted, so unajulikana na hiyo title.
Tuseme. So ni wewe mwenyewe unajichagulia ile nyimbo ambayo utajitoa nayo ama ni producer huwa anakusaidia kujichagua?
Sana ni producer ndio huwa anasaidia, na especially sasa mimi kwangu sio mimi niliyejitolea binafsi. Siku hizo tulikuwa tunafanya kazi pamoja na producers. So kulikuwa na production houses kama The Kasangas, wengine walikuwa wanaitwa The Matundas, wengine walikuwa wanaitwa Wamaito Productions, all those. So mimi haswa yangu nilitolewa na Wamaito Productions. Na kwa hivyo mimi yangu ilikuwa kuimba, alafu yeye mwenyewe, kwa sababu unajua sasa kwa producers walikuwa more of business. So lazima kuna yale mambo alikuwa anaangalia katika wimbo, na of course alikuwa na ujuzi, walikuwa na ujuzi kuliko sisi. So kuna kile alikuwa anaangalia ndio aweze kudetermine huo wimbo ndio unaweza kufanywa title song kati ya zile nyimbo zingine ama ni wimbo upi. So yeye akachagua huo.
Kwa hivyo kufikia sasa hivi Mary, pengine umetoa albums ngapi?
Kufikia sasa hivi, hebu tuseme, nafikiri kwangu kufikia 2016, nafikiri hapo ndipo sasa waimbaji tuliacha kuitoa album, tukaanza kwenda singles.
Kaanza kutoa single, yeah.
Na kufika hapo 2016, kwa sababu nafikiri hapo ndio nilitoa album yangu ya mwisho as an album, ilikuwa ni hiyo ambayo nilitoa ilikuwa ya 8.
Ya 8. Katika hizo 8, kando na singles bado tukichanganya zote, nimegundua ya kwamba Mary, nyimbo nyingi ambazo umeimba ni za lugha ya mama. Mimi sijasema lugha ya mama ni mbaya, lakini sasa Mary, wakati unaimba katika lugha ya mama, wengine wetu ambao hatuelewi lugha ya mama, Mary, huwa umetosha ni kuwa haupendi kuimba Kiswahili ama Kiingereza, ama ni umeprefer zaidi kuimba katika lugha ya mama?
Hebu nikwambie Frida, hata mimi mwenyewe ilinishangaza kwa sababu umeelewa kama vile nimesema, nilizaliwa Rift Valley, nimelelewa Rift Valley na Nyanza sana sana sana.
Imagine.
Alafu ndio tukisha baadaye nikiwa kitu darasa la 6 ndio tulikuja upande huu sasa, upande wa Central, Thika. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa ninapenda kwa sababu ya vile ambavyo nililelewa mahali ambapo tulikuwa hatuongei lugha ya mama. So wakati nilikuja upande huu nilipendezwa sana na lugha ya mama. Na kwa hivyo si ya kwamba siwezi nikaimba nyimbo za Kiswahili, ziko na ziko nyingi sana. Nafikiri niko na albums kama 4 hivyo za Kiswahili, 3 4 hapo hivyo. Nika wimbo sasa wakati nilianza kutunga, nilitunga na lugha ya mama. Lakini sio kusema ya kwamba the funny part of it is, of course, kwanza nilikuwa ninautengeneza na Kiswahili kwa sababu hicho ndicho nilikuwa nafahamu zaidi, alafu sasa nina translate na Kikuyu.
Translate. What? Okay. Kwa hivyo yani imekuingia hivyo sana.
Unaona? Imeniingia, yani nina translate na Kikuyu, na sana sana nilikuwa ninakuta ya kwamba lazima niingie katika maandiko ndio niweze kujua matamshi ambayo nitatamka ambao ni sawa.
Wow.
Nisije nikatamka matamshi ambayo sio ya Kikuyu halisi.
Wow.
Naona. Na hata mamangu aliniuliza, Mary, na wewe na haujakuwa upande huu wa Central kwa muda mrefu, ilikuwaje umewezaje kuimba nyimbo za Kikuyu? So nikamwambia ni tamanio tu, lakini baadaye actually niliimba tu albums 2 na Kikuyu, alafu nikaimba ya 3 ilikuwa ya Kiswahili.
So wimbo wa kwanza kabisa wa kuimba Kiswahili ulikuwa gani?
Wimbo wa kwanza wa kuimba Kiswahili ulikuwa na Album yangu ya Kiswahili ilikuwa iko na Kiswahili na Kiingereza. So ilikuwa na nyimbo kama "Sifu Bwana nyote mataifa, sifu ni jina lake, sifu Bwana Yesu, sifu Bwana. Nalimngoja Bwana kwa subira, akakisikia kilio changu, akaniinua toka shimoni, akanitoa kwenye." Hiyo ni ya zamani sana, actually it's around 20, 23 years ago.
Okay, sawa.
But kuna zingine bado.
Sitasema karibu ifikie miaka ya nani, lakini sasa huo ndo wimbo wako wa kwanza haswa uliutoa katika lugha ya Kiswahili?
Na bado of course iko hiyo ilikuwa album, so iko na nyimbo zingine nyingi sana za Kiswahili na Kiingereza.
Kadhaa.
Nyimbo za Kiingereza ni kama "Helele Mama Africa, usilale mama, Hail, hail Africa, Africa you are not forgotten, Africa you are not forsaken."
Wow.
Hizo zote ziko hapo.
Sawa.
Kisha nikatoa ya pili. Sasa ya pili ya Kiswahili iko na nyimbo kama "Sitavuka mto huo peke yangu, kunaye mmoja anayenipenda, mpenzi Yesu atakuwepo kunivusha, sitavuka mto huo peke yangu."
Wow. Sawa, wacha nitatengeza sauti alafu nitakusaidia kuimba chorus.
Okay. Kabisa.
Sasa Mary, sasa hapa umeanza kuimba katika lugha ya Kiswahili, pengine kwa upande wa uimbaji ni nani huwa unaangalia unaona like huyu ni mentor wangu, yaani ni mtu ambaye unaangalia up to?
Aha. Mentor wangu siku zote amekuwa ni Mama Mary Atieno.
Wow.
Siku zote. Na mpaka sasa huyo ndio huwa namtazama. Though of course kumekuja wengine wengi ambao pia huwa ninawaona na hakuna, haijalishi umeimba kwa muda gani. Hata yule ambaye ameimba baada yako bado kuna kitu unaweza ukasoma kutoka kwake.
Yeah, of course.
Na kwa hivyo waimbaji nimekuwa nikiwaangalia wengi na wananipendeza, na hakuna mwimbaji ambaye hauwezi ukatoa kitu kutoka kwake. Either ni mkubwa wako ama ni mdogo wako. And of course watu kama kina Papa Kasanga na mkewe wamekuwa role models wazuri sana.
Pengine Mary, ukiketi ukiangalia huko nyuma, huwa ni nini unaketi unasema, jamani, kama ningelijua ningelikuwa nimerekebisha upande huu, ningelikuwa hii badala ya kuifanya hivi ningeipeleka katika njia hii. Ni nini huwa unaangalia unatamani ungekuwa umeifanya katika njia tofauti?
Katika uimbaji naweza nikasema haswa sisi waimbaji wa nyimbo za Injili tulipoanza kuimba, tulianza kuimba na tukawa ya kwamba ukisha rekodi album yako, ukitoka studio, baada ya hapo kwenda kuhudumu katika makanisa, hatukuwa tumejua sana umuhimu wa kufanya live, I mean live ministry, sababu sitaki kusema live performance of course, but live singing, eh? Na kwa hivyo tulikuwa tumezoea unaenda na kaseti yako, unaenda unasetiwa kanisani, unaimba hata kama ni kwa crusade ama nini hivyo. Sasa hivyo ndivyo tulikuwa tumezoea. Na mimi kama ningelijua, ningeanza mwanzo mwanzoni kuzoea kufanya
Live ministry.
Live ministry instead ya Playback, kwa sababu sasa hiyo playback kiasi ilitupatia laxity, kwa sababu una sasa issue na kufanya live, ukienda kufanya live inakuwa ni tatizo, though okay, tuseme kwangu mimi haiwi tatizo, lakini utakuta ya kwamba ili uweze kufanya live vizuri itabidi ukae na, kama ni huko unaenda kuminister, either uende some days before ndio mfanye practice na worship team ya hiyo kanisa ndio muweze kufanya, otherwise hautaweza ku bring out, kulete kile kitu ambacho ungependa kuleta.
Ya hiyo kanisa.
Lakini kama tungelikuwa ama kama ningelianza mwanzoni, ningekuwa already niko na team yangu ambao ninaenda nayo.
Unaenda ukiperform.
Sasa unakuta kwa sasa ndio unajaribu kutengeneza hiyo team ya kuenda nayo, kwa sababu sasa I would say playback inaenda ikiisha.
Ikiisha. Okay, so umesema ya kuwa una prefer live kuliko playback.
Yeah.
Kwa hivyo live is better upande wa
Of course live is better kwa sababu kitu kimoja kizuri, unajua playback hata tulikuwa tumejaribu mpaka mnatengeneza tulikuwa tunaita performance track ile ambaye sasa wakati tulianza kurekodi kidijitali, unakuta ya kwamba producer anakuondolea sauti yako, lead voice anaiondoa, anabaki na track na backups. So unaenda unaimba ni kana kwamba unaimba live, lakini unakuta ya kwamba hata hiyo ilikuwa bado haifiki kile kiwango, lakini kwa sababu wakati wote unaimba live at that particular time kuna ile inspiration unapata over that song, na unaweza ukaimba as many times as you can, lakini ukiwa unaimba na playback you are still limited.
Live haifiki kile kiwango nataka.
Kuna maybe mambo ungependa kusema hapo ambao huwezi ukasema.
Unashindwa, yeah.
Kuna labda kitu ungeweza kuongeza hapo hauwezi kwa sababu uko limited. Hiyo track ikisonga kabla hujaimba umeharibu kila kitu. So live actually iko much better kwa sababu pia inakusaidia kufanyia sauti yako kazi vizuri.
Yaani unajiachia, unaruhusu Roho Mtakatifu akusaidie.
Unajiachia kabisa,
Inakuwa sasa hiyo nyimbo si yako, umejiachilia vizuri.
si yako, umejiachilia. Yeah.
So Mary, ni challenges gani haswa unapata, changamoto za aina gani unapata upande wa uimbaji?
Kwa sasa ama kwa sababu okay, tuseme
Changamoto tu umepitia katika ministry ya uimbaji.
okay, katika ministry mi ningependa kusema changamoto ama challenge ambayo imekuwa kwangu sana ni wakati ambapo ninatoa wimbo. Wakati ninapotoa wimbo, unasikia uko na changamoto ya kujiuliza, sasa huu wimbo, okay, huu ambao umepita, watu wamebarikiwa. Kina nimeimba na kina, I mean, Dr. Sarah K, Dr. Isaac Kahora, kina Pastor Joan Wairimu, and kina Joyfrey Wachira, quite a number of them.
Sijakusikia ukisema role model wako hapo kati ya hao ambao umewataja, ambao umeficha katika nyimbo zao.
Well, ni kwa sababu wengi wao tulikuja katika kipindi kimoja katika uimbaji.
Oh, okay. Kwa hivyo bado hujapata fursa ya kuimba na role model wako ama?
Role model wangu bado sijapata nafasi na bado tuko hapo. Ninaamini na ninajua kwamba tutaimba. Tumekuwa tukiongea haya mambo, hata yeye kama anatazama anajua tumekuwa tukiongea.
Amen. Anajua hiyo sasa, tunangoja hiyo nyimbo tafadhali, hiyo tuitilie mkazo, tunataka kuisukuma kabisa hiyo nyimbo tunaingojea.
Yeah. Kabisa.
Sa najua muda wetu umetupa kishogo kidogo, lakini ningependa kujua una balance vipi kuwa mchungaji, bado ukuwe mama ya watoto, ukuwe mke wa alafu tena bado uendelee kuimba gospel music. Na bado ni assume ujaribu kufanya biashara hapa na hapa. Unaingia vipi katika kubalance? Unajua watu wengine wanasema, oh, mimi sasa nimeketi katika gospel music, gospel music hailipi, mara nashindwa, siwezi kufanya hivi, siwezi kufanya hivi. Kwa hivyo ina upande mmoja unakuwa unalegea. Wewe unaweza vipi kubalance?
Unajua Frida, kila kitu ni kujipanga. Na kwa sababu Mungu ametupatia ufahamu wa kuelewa ya kwamba kila kitu kina wakati wake. Na kwa hivyo kwangu mimi huwa ninajaribu na zaidi kumweka Mungu mbele katika kila kitu. Unajua yale maombi, Frida, ambayo huwa tunaomba asubuhi, unamwambia Mungu, ongoza nyayo zangu, nisaidie katika mawazo yangu, unisaidie kufanya yale ambayo nahitajika kufanya, unipatie neema na unipatie mwelekeo. Hayo maombi huwa tunaomba, tusiyachukulie kuwa inakuanga tu ni, unajua sometimes unaweza kufikiria unaomba tu kwa sababu unaomba, lakini ukimwambia Mungu, na kama vile ambavyo Proverbs inasema ya kwamba commit your ways unto the Lord, in everything that you do acknowledge him and he will straighten your path. So ukimwachia Mungu anakusaidia, unaweza kujipanga. Mimi huwa ninapanga tu, ninajua kwamba wakati ambapo ni wa kufanya ministry, ninautenga ni wa kufanya ministry. Kama ni uimbaji, ni wakati wa kama nimeitwa mahali niende nikaimbe, of course ninajipanga mapema mapema. Ninajua ya kwamba Jumapili hii ijayo sitakuweko, ama siku kaa tatu nitaenda mission Kitale ama mahali pengine. Kwa hivyo ninajua ya kwamba ni lazima nijipange hapo mbele. Nijue ya kwamba sitakuwepo, kwa hivyo yale mambo ambayo nafaa kuyaweka katika hali hii ninayaweka katika hiyo hali. Na kama ni wakati wangu na watoto, wakati especially walikuwa wachanga, ninajua nina watoto au watoto wanahitaji mimi kuwepo pamoja nao, na kwa hivyo wakati ambao nimetenga ni wa kuwa na familia.
Ni wa familia.
Wakati wa Frida, hata ukiniita nitakwambia my diary is booked.
Wow.
It is booked because it is booked for me and my family. Naona na Kabisa kabisa kabisa.
Discipline kwa hivyo ni muhimu. Wow.
Na usikubali kitu chochote kichukue nafasi yako, ile nafasi umeitengea. Umuhimu ni kujua ya kwamba umetenga nafasi hii, ni nafasi ya familia, ni wakati wa familia. Hata ukiambiwa ya kwamba kuna mtu, kuna mahali unatakikana na unapewa najua wakati mwingine ni vigumu sana ukisikia, hasa ukisikia kidogo unashawishika, lakini ni ya muhimu sana wakati wa kuwa na familia, kuwa na familia.
Unasikia kidogo unashawishika.
Pia kwa waimbaji, unaelewa ya kwamba sisi kama waimbaji unakuta wiki hii umeitwa Nakuru, wiki hiyo ingine umeitwa Voi, hiyo nyingine uko Mombasa, hiyo ingine uko Kitale. Ni ya muhimu sana pia katika diary yako kujaza diary ya kwamba Sunday hii niko kanisani kwangu, niko kanisani mahali ambapo ni mimi ni memba. Kabla sijakuwa mchungaji, nilikuwa memba wa kanisa. Na kwa hivyo lazima katika mwezi wangu nikipanga diary yangu ya mwezi, lazima niwe na Jumapili ya kuwa kanisani kwangu.
Wow.
Nisije nikawa a freelance gospel singer.
I know.
Na hiyo sio mzuri.
Ubaki bila cover.
Ubaki bila cover. Na unajua kitu kingine, Frida, waimbaji mara nyingi huwa hatuelewi. Kama tu vile mchungaji anahitaji cover na anahitaji intercessory, hivyo hivyo ndivyo waimbaji pia. Mwimbaji unahitaji kifuniko cha kiroho, a spiritual cover. Mtu ambaye anakuombea, mtu ambaye uko accountable to.
Wow.
Na pia unahitaji mtu ambaye ni wa kukushauri. Usiwe tu unaenda peke yako.
Yaani ukijaribu kwenda hivi mtu anakuambia hapana, pita hii njia.
Unafaa kabisa uwe na mtu ambaye atakwambia ndio umeitwa, lakini kwa sasa tulia kanisani kwanza.
Wow.
Na unasikia. Yes.
Mtu ambaye unaweza nyenyekea kwake.
Unaweza kunyenyekea kwake.
Sasa Mary, kabla hatujamalizia, ningependa tu utuambie wakati tunamalizia, pengine ukiitwa makanisani, ukiitwa katika event, pengine mimi nina harusi yangu, mimi nina birthday yangu, mimi nina nini, ukipewa hiyo fursa unaweza kuja kuimba ama wewe hauna hizo nafasi?
Nafasi ziko. Siwezi nikasema siwezi kuja, ninaweza nikakuja kwa sababu kwangu ninajua jambo moja, hii kipawa cha uimbaji Kwangu ni huduma, ni ya kumtukuza Mungu na pia kutia mwili wa Kristo moyo na kutia mwili wa Kristo nguvu.
Mhm. Ni huduma, yes. Mm.
Na kwa hivyo siwezi nikasema ati siwezi nikaenda, hapana.
Mhm. Mm.
Ni ukiniita kama uko na harusi nitakuja, bora tupange.
Mm. Mm.
Kama ni kanisani nataka nikuje nihudumu kwa njia ya uimbaji, bado pia nitakuja, mikutano nitakuja, bora tupange.
Mhm. Mm. Wow. Pengine tu ukiangalia ile kamera utupe tu huo watazamaji wa Clergy TV namba yako ya simu ambayo wanaweza wakufikia kwa urahisi. Yule ambaye anasema jamani, mimi ninapenda sana uimbaji wake, nimekuwa nikimsikia na natamani aje aniimbie katika sherehe yangu ama shughuli yangu, lakini leo nimemwona katika Clergy TV, najua nitampata kiurahisi. Pengine tu ukiangalia ile kamera au peane nambari zako ambazo watu wanaweza kukufikia.
Asante sana Frida.
Mhm.
Namba yangu ya simu ni 0722 274993.
Mhm.
0722 274993.
Mhm. Mhm.
Katika mtandao utanikuta YouTube Mary Githinji Official, Instagram Mary Githinji Official, Facebook Mary Githinji Musician.
Mhm. Mhm. Alafu Mary, wakati tunamalizia, ningependa umalizie tu na kunijibu hili swali kwa kifupi tu kidogo. Watu wengi sana wanasema gospel music hailipi. Sijui wewe mtazamo wako ni gani?
Mimi nitasema gospel music inalipa kwa sababu
Mhm.
mimi Frida, kile ambacho
Mhm.
nilicho nacho ni kupitia kwa uimbaji wa Injili.
Mhm. Wow.
Chochote nilicho nacho na vile ambavyo nilivyo ni kupitia kwa uimbaji wa Injili.
Mhm.
Na kwa hivyo mimi ninasema unalipa. Na kitu kimoja ningependa kuwatia moyo waimbaji ni kukwambia ya kwamba huu uimbaji wa Injili ni huduma.
Mhm.
Na ikiwa ni huduma na ni huduma ya Mungu, yeye aliyeziumba mbingu na nchi na vyote tuvionavyo na tusivyoviona ni mali yake.
Mhm. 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 Mm.
Na kwa hivyo mtumishi wake yeye anamjali.
Mhm. Mm.
Huenda ikakawia, lakini itakuja tu.
Mm.
Faida yake bado itakuja na utaiona.
Wow. Wow.
Na faida si pesa tu.
Mm.
Kulipa Frida si pesa tu.
Mhm, mhm.
Hata uhai ni malipo mazuri.
Ni zaidi ya pesa.
Afya njema ni malipo.
Uzima, yes. Mm.
Mahali ambapo unaenda unapata kibali, hayo pia ni malipo.
Mhm.
Kwa hivyo mimi kwangu nasema Injili, nyimbo za Injili ama uimbaji wa Injili unalipa kabisa.
Wow. Mhm. Wow. Asante sana Mary Githinji. Pengine wakati tunamalizia useme tu neno lako la mwisho alafu tumalizie kutoka hapo.
Neno langu la mwisho ningependa kukuambia mtazamaji ya kwamba ninapenda Zaburi 23.
Mhm. Mhm.
Inasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Mm. Mhm.
Unilaza kwenye kijani kibichi ama majani mabichi na huniongoza kando ya maji matulivu.
Mm.
Bwana ni mchungaji wangu. Inawezekana kama vile ambavyo inasemekana ulimwenguni kote, si hapa kwetu tu, ya kwamba maisha yamekuwa magumu, mambo yamekuwa magumu.
Mm. Mm.
Usijali, unaweza ukawa haujui kesho imebeba nini, lakini jambo la kutia moyo ni ya kwamba unamjua yeye ambaye ameibeba kesho.
Wow.
Na kwa sababu unamjua yeye anayeibeba kesho, anakuambia ya kwamba nina mawazo mazuri kwa ajili yako, mawazo ya wema wala si ya ubaya, ili nikupatie siku za usoni zilizo na matumaini.
Mhm.
Hayo ni maneno yake Mungu.
Mm.
Usijali vile ambavyo ulimwengu unasema, pokea ripoti ya Mungu, kwa sababu ripoti ya Mungu ndiyo ya kudumu. Bwana akubariki.
Wow. Amen. Wow. That is very powerful. Asante sana Mary Githinji. Ha.
Pastor Mary, sasa hivi ikiwa tuko ndani ya msimu wa masherehe ya Krismasi na mambo kama hayo, sijui kama kuna kitu kiko mekoni unatuandalia ama umesema jamani, nyinyi watazamaji mngoje hadi mwaka ujao, tuvuke mwaka kwanza ndo tuendelee na mambo ya na uimbaji.
Frida, hakika ni kama umejua.
Aha.
Kuna wimbo ambao unakuja hivi karibuni ambao ni wa Krismasi. Utaanza kuingia hewani kuanzia mwisho wa wiki hii, mwanzo wa wiki ijayo. Sasa sijui kama tuwaonjeshe ama tuwangojee wasikize wakati
Waonjeshe kidogo ndo kusudi uinue matamanio yao.
Nafikiria tu tuwaweke hivyo, tuwaweke pause alafu
Unataka kuwaweka hewani hewani, watusubirie.
wakuje Wasubirie, lakini mtazamaji utulie tu na uhakikishe ya kwamba umetune in katika Clergy TV, kwa sababu nafikiri hapo ndipo utausikilizia na kutazama kwa mara ya kwanza.
Wow.
Lakini hata hivyo labda tunaweza tukawapatia kidogo.
Waonyeshe kidogo.
Kwetu kazaliwa, kazaliwa mtoto, tumepata mwana, mwana wa kiume. Hapo pengine ngojea hapo Kabisa.
Angalia Clergy TV. Wow. That is very powerful. Asante sana Mary Githinji kwa kuitikia mwito wa kuja Clergy TV. Ingawaje ilikuwa ghafla kidogo, lakini Mungu amekutia nguvu na umeweza kufika.
Ni sawa.
Asante sana.
Nashukuru.
Aha, kwako wewe mtazamaji wa Inuka, najua sasa hivi jamani, muda umefika wa wewe kujiandaa na kwenda katika nyumba ya Mungu kumalizia ibada, lakini napenda tu kukwambia jinsi umesikia kutoka kwa mchungaji Mary Githinji ya kwamba Mungu anakuandalia mahali na sio lazima utizame yale ambayo wewe unapitia. Kaa ukijua ya kuwa Mungu wakati wote anakuandalia mahali. Ndiposa anakuambia ya kwamba anakuongoza katika maji yaliyo matulivu na anakulaza katika majani mabichi. Basi kipindi ni Inuka, nikutakie Jumapili njema. Naitwa Frida Mwashigadi.
Enaro wero ratherera rwa thakame ya Jesũ, nao mehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ.
Gũtũũra nyinaga wendo, wendani wa Jesu na rũrĩmĩ rwa mwĩrĩ rwakira ngamũinĩra igũrũ.
Nĩahũrirwo na akĩgurario nĩguo tũhonagio, akĩrumwo na akĩnyũrũrio nĩguo tuone thayũ.
Gũtũũra nyinaga wendo, Atĩa? Hihi nĩ magetiria kana magathira biũ? Mwacemania na Jesũ, hihi agakwĩra atĩa? Hihi akoiga atĩa? Hihi akoiga atĩa? Ũrĩa Jesu akoiga atĩa? Mwacemania, hihi agakwĩra ũka kana akoiga ndikũĩ? Njĩra Jesu akoiga atĩa? Mwacemania, hihi akoiga atĩa? Hihi akoiga atĩa? Ũrĩa Jesu akoiga atĩa? Mwacemania, hihi agakwĩra ũka kana akoiga ndikũĩ? Njĩra Jesu akoiga atĩa? Mwacemania. Koigua nĩgũkĩrĩte maruta madũrũme, gwathĩka gũgakĩra magongona. Twambe tũmwathĩkĩre nĩguo tũrute igongona. Twacemania na Jesu ithuĩ tũtigaconoka. Hihi akoiga atĩa? Hihi akoiga atĩa? Ũrĩa Jesu akoiga atĩa?